Pamoja maeneo ya Tabata Lelini jijini Dar es Salaam, na leo tumemtembelea mzee wetu hapa. Ni mmoja ya wazee ambao walishiriki vita ya Idd Amin Dada mwaka 1977 mpaka 1978, si ndio mzee?
Nafikiria na 9.
79, 79, 77 mpaka 79 huko mwishoni kabisa. Na lengo la kumtembelea mzee huyu ni kupata historia yake na mpaka sasa yuko wapi, amefikia wapi, yeye kama ni miongoni mwa watu walioshiriki kupigana vita hiyo ya Idd Amin Dada. Karibu sana mzee, tupate historia yako kwa ufupi.
Mimi ni ndugu Athman Zuberi, ni mkazi wa Kabuku, lakini kunako mwaka 77 nilikuwa nakaa Kabuku, nafanya kazi ya RM Muheza. Lakini siku moja nimekaa nikasikia watu watakiwa kwenda vitani, kwa sababu mimi nilipata mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa Ruvu Dar es Salaam mwaka 71.
Kwa hiyo mwaka 71 ulipata mafunzo ya awali kabisa ya jeshi.
Na namba yangu ya jeshi ni C3906.
Sawa sawa.
Baada ya kumaliza mafunzo, maana tumetumia muda miezi mitatu. Baada ya kumaliza ndio tukarudishwa vijijini kama kawaida. Nikakaa, lakini kuna kwa 77 niliposikia watu wanatakiwa kwenda vitani na ni ya kufundwa kujilinda, ni kushiriki katika mambo ya kivita vita namna hiyo. Mimi niliposikia mambo namna hiyo nilifurahia. Nikaenda nikajiunga huko nani Muheza pale hospitali, tukapimwa tukaonekana tunafaa, tukapelekwa Amboni ambayo ndio palikuwa mobilization station ya yani wanaokwenda vitani makusanyo yao, tukakutanishwa pale Amboni. Usiku Amboni usiku tukaondoka, tukachukua na magari kuelekea Arusha kwenye station kubwa ya watu wanaokwenda vitani.
Ni safari hiyo rasmi sasa inaanza hiyo.
Tukachesha sisi mpaka asubuhi, tukaingia Arusha kama saa 8 hivi. Tukapokelewa pale, tukapewa makazi ya kukaa, tukakaa mpaka pale, tumekaa mpaka mwezi wa 12, tukasikia watu watakiwa kwenda vitani kabisa moja kwa moja. Basi pale pale tukachukua na magari tena mpaka Singida, tukatoka Singida tukaenda mpaka Shinyanga, kama uwanja wa Kambarage. Tukakaa pale. Baada pale wenyewe wakubwa walipofanya decision ya kuhama, tukaondolewa tena Shinyanga pale. Tukapelekwa wapi? Tukapelekwa Bukoba. Tukaenda na magari, tukavuka Busisi. Tulipotoka Busisi tukapelekwa ni Kaboya. Kaboya pale tukalala, lakini watu bado tunatakiwa. Tukatolewa Kaboya tukapelekwa Kiaka mlangoni pale Kagera, mto Kagera pale. Tukakaa siku mbili tatu, tukavushwa, tukakaa siku mbili tatu mpaka wakatayarisha kutengeneza kuweka vifaa vyao vya kijeshi. Wale wenzetu wataalamu wa kijeshi wale wakaweka mizinga yao pale. Basi mizinga ikangurumishwa, wanapiga wapi? Kagera, nani Mtukula. Pale Mtukula akapigwa Mtukula, tukaambia sasa ondokeni. Asubuhi yake tukavushwa, tukaenda pale wakati tukapelekwa wapi? Tukapelekwa Masaka. Ndio Masaka ndio kwenye vita huko.
Masaka. Sawa sawa.
Tukatolewa Masaka pale, tukatolewa pale nani kaisi hizo mpaka Masaka. Pale Masaka tumeshambuliwa kidogo, piga piga mizinga pale, lakini tulikuwa sisi ni kikosi cha 15, kuna kikosi cha 18 kiko kuliani kwetu. Basi akapiga mabomu pale, maadui akahama pale. Tukaingia Masaka mjini pale.
Sawa sawa.
Tukapelekwa mbele kidogo, tuache ile kambi Masaka ni kambi ya kijeshi. Tukarudi pale. Tukakaa pale, tukalala siku moja. Asubuhi tukaambiwa kwamba mnahama tena hapa, mrudi huko Kalungu. Kalungu ni nyuma kabisa.
Kwa hiyo mnatoka Masaka mnaenda Kalungu sasa.
Tunatoka Masaka tuenda Kalungu. Baada ya kushambuliwa pale, lakini adui alikwisha timka pale.
Sawa sawa.
Tukaenda Kalungu. Tukaenda Kalungu kule tumechesha kutembea wa miguu. Maana turuhusiwi kutembea na magari. Uende kama mkategewa mabomu njiani mkaumia. Sasa tukatembea kwa miguu.
Silaha zetu, kila mmoja na silaha yake, bunduki na kwa kila kitu. Tukaenda Kalungu. Kufika Kalungu tukalala. Kufika Kalungu kama wenzenu wanashambuliwa huko Lukaya. Lukaya unapita Masaka tena uelekea Kampala.
Uganda hiyo sasa.
Uganda eh. Ni hatuko Uganda imo sehemu yote sasa tunatembea Uganda hiyo.
Okay, sawa sawa.
Tukaenda moja kwa moja mpaka Lukaya pale. Kufika kule hakuna adui, adui amekimbia. Tukakaa pale siku mbili tukahamama, tutembea tembea mule kando kando mule. Tukaenda mpaka sehemu moja inaitwa Mpigi. Mpigi hujafika huko Kampala, lakini njia ya Kampala hiyo. Tukaenda mpaka Mpigi. Tukakaa siku tatu pale. Papa siku tatu pale tukahama, tukaambia twende nani Entebbe. Tukaenda Entebbe, tukapita pana mto mmoja, tukakuta gari zetu zimekwama kwama pale, tukasukuma zikatoka. Tukaenda Entebbe. Entebbe tukaambiwa sasa wamekuja maadui ya Kiarabu. Sasa mkaweke ambush njia ya kwenda Kampala mjini. Tukaondoka tukaenda mpaka pale, tukafuata njia ya Kampala, tukakaa pale. Maadui wakaja wale Waarabu, tukawatimua. Walipotimia tupowatimua wakatoroka. Sisi tukaenda mpaka Kampala mjini pale. Kampala tukakaa kidogo, tukaenda sehemu moja wilaya ya Mkono, tuelekea njia kwenda Jinja.
Jinja, Jinja, Jinja huko.
Tukapita Jinja. Jinja pale tukakaa kambi moja inaitwa kambi ile ya Jinja ile yapo Simba Barracks. Tukakaa Simba Barracks, wengine tukaenda mpaka sehemu moja inaitwa Magamaga Barracks.
Sawa sawa.
Sehemu ile ile. Tukakaa pale, tukakaa siku mbili tatu, tukaondolewa sisi. Tukaambiwa twende Mbale. Mbale tuelekea wapi? Tuelekea Soroti, lakini tupitia Mbale, tupita Soroti nani Mbale, Tororo. Tukitoka Tororo twenda Mbale. Tukakaa pale.
Hapo.
Sisi tulipotoka pale Entebbe tukapandishwa na ndege moja kwa moja mpaka Arusha.
Mpaka Arusha.
Arusha. Arusha pale ndio akamsambaza. Wanaokwenda Tanga waenda Tanga, wanaokwenda wapi wanakwenda wapi. Sisi, mimi ni mtu wa Tanga, ikabidi tupande mabasi kutoka pale Arusha Monduli.
Wakati huo vita imeisha, ni mwaka gani huo sasa?
Hii imekwisha sasa vita. Mwaka naona 79. 79.
Okay.
79.
Sawa sawa.
Na je, katika kikosi chenu ambacho kimeenda kupigana hicho kikosi cha 15, hakuna watu waliopoteza maisha katika kikosi chako?
Kwa kweli kikosi changu mimi walikuwa ni watu 7 tu. Kikosi cha 15 ni watu 7 tu.
Kwa hiyo hicho kikosi chako cha 15 kilikuwa kina watu 7. Kwa hiyo wote
Kina watu wengi, yani watu 7 ndio waliofariki tu.
watu walikuwa mlikuwa okay,
Waliokufa. Tulikuwa bataliani nzima. Lakini watu 7.
walifariki.
Na wengine wamekufa kwa sababu ya ulevi, kwenda kutembea huko njiani, kufika wakapigwa na maadui, lakini sio kwa vita tena.
Okay.
Kwa kuonelea.
Sawa sawa.
Sisi tumeshambuliwa mtu kula tu basi ndio tumeshambuliwa, na hakuna aliyepigwa risasi hata mmoja. Tumekuwa kama kawaida.
Sawa sawa. Tumerudi sasa, tupo Tanzania. Nini labda kiliendelea huko sasa? Tumesharudi sasa kutoka Uganda.
Kila mtu, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi idara ya ujenzi, nimerudishwa ujenzi kwangu. Nikaendelea mpaka nikaretire.
Bado lakini ukawa chini ya jeshi
Chini ya wizara ya ujenzi.
au Wizara ya Ujenzi.
Hebu kwanza hapo patamu, lakini sauti imekata.
Idd Amin tumwambia akakimbia, maana sisi tulikuwa kikosi cha 15, kulikuwa na kikosi cha 17 na 18 na 15 kilikuwa kina Meja General Black Mamba. Wanaita Wooden. Tukakaa na Wooden mara kidogo tukabadilishwa, tukaenda kwa brigade ya Malwa. Tumemaliza sisi na brigade ya Malwa. Meja General, meja wetu wa kikosi alikuwa Kipungahelo. Ndiye alikuwa meja wetu wa nini. Kapteni wangu alikuwa aitwa Mkolelwa.
Kapteni wako huyo sasa. Sawa.